Sehemu ya 12 ya simulizi inayokwenda kwa jina la Maimuna. Karibu msikilizaji, tusonge mbele katika sehemu hii, ikiwa sehemu ya 11 tumeishia pale ambapo Maimuna kajikuta yupo nyumbani kwa mchungaji akiwa anaweweseka, huku mchungaji pamoja na wana kanisa wakiendelea kumwombea, na anapewa sasa taarifa ni kipi ambacho kilimpata. Karibu sana, tusonge mbele katika sehemu hii tujue nini ambacho kilifata mara baada ya Maimuna kuelezwa kila ambacho kilimpata. Hii ni Maimuna sehemu ya 12.
Nilikuja siku ya pili kukuona, nikakuta sio wewe, ila kuna jini kabisa ndio limekupanda sasa, maana sauti yako pia ilikuwa inatoka ya kiume. Ndio niliongea na mme wako, tukaongea na dokta mmoja, mimi namfahamu, akakupa ruhusa, ndio tukakuleta hapa kanisani. Sikuamini kama mimi ndiye nimefanya yote hayo. Mbona sikumbuki? Na hilo jini jini gani? Mbona sikumbuki kitu? Yaani nilikuwa sikumbuki hata kama nimelala na mtu, nakumbuka ndoto tu, ila mwanaume sikumbuki. Mchungaji akasema jini mahaba lilikufuata mpaka huku, na kuna baadhi ya watu waliwahi kuliona, lilikuwa kama binadamu lakini wa Kiarabu. Mimi nilishangaa, nilikuwa hata sikumbuki. Mchungaji anasema ulikuwa na hali mbaya sana na ulitaka kujiua kabisa, kisa umekosa penzi la hilo jitu. Na mwanangu, mwisho wa haya mambo huwa ni mauti, maana majini wakimaliza walichokuwa wanakitaka ni kukuua tu. Nikamtazama Roman nikasema, eti ya kweli hayo bebi? Akasema ndiyo mke wangu, lakini yameshapita mke wangu. Mchungaji akasema majini ya tabia ya kurudi kuangalia koloni lao, maana sasa hivi tumewafukuza kwa maombi, lakini atarudi kuangalia mwanya wa kukupata tena, na wakirudi haji mmoja anabeba na wenzie kuja kumsaidia kudhibiti koloni lao au kiti chao, kama wao wanavyoita binadamu wanaowatumia huwaita kiti. Hivyo wakirudi wanakuwa saba na wanakuwa na nguvu zaidi, kuwashinda ni shida, na hawatakuacha mpaka uishiwe damu, ufe au wakuchukue na kukupeleka kwao, maana amechukia sasa hivi. Hivi akirudi sio kimapenzi tena, ila ni uharibifu, na hawana huruma majini, ni viumbe vyenye kisasi sana. Hivyo mwanangu, nakushauri sale sana, okoka kabisa na badili hilo jina la Maimuna liache, sawa? Maana kuishi na majini utakuwa na mkosi maisha yako yote, hutaijua furaha, maana majini yana wivu sana. Okoka mwanangu. Niliogopa nikasema niko tayari kuokoka na kubadili jina. Akasema sawa, ngoja tukuongoze sala ya toba na jina tutakuita Neema. Nikasema sawa. Mchungaji aliniongoza mimi na Roman sala ya toba, kisha akatushauri tufunge ndoa. Roman akasema sawa, tukifika Dar tu tutaenda kuandikisha. Mchungaji akasema vizuri, na akanisihi sana niwe na sali sana kila siku, na akasema nitegemee majaribu ya hapa na pale, mimi nijitahidi niwe imara tu. Nikasema sawa. Tulichukua namba ya simu ya mchungaji kisha tukarudi hoteli. Roman muda wote alikuwa kimya tu, mimi nami nilikuwa kimya nikitafakari yote hayo. Niliona kama ndoto kabisa. Tuliingia chumbani nikakuta mabegi pale, na haikuwa hoteli, tulikuwa mara ya kwanza. Nikasema mbona mabegi hapa na mbona tumehama kule? Roman akasema tunaondoka leo hii, tunarudi Dar na gari ya rafiki yangu mpenzi, pole sana na yote. Nikasema asante sana. Akasema ile hoteli ya mwanzo ndiyo yala mambo yalitokea, hivyo ilibidi tuhame. Nikasema sawa. Akasema kaoge basi tuondoke. Nikasema sawa. Niliingia bafuni nikaoga huku nikitafakari yote. Nilikumbuka kila kitu. Sasa kweli nilikuwa nafanya mapenzi na mtu, lakini sikuwa nakumbuka sura kabisa. Nilikumbuka hadi nilivyokuwa naweweseka kuwa naona damu. Nikakumbuka baada ya kumuona yule mwanaume, nilishuka kwenye daladala na kuanza kumkimbilia. Yeye alikuwa anaondoka, mimi nafuata huku nikiomba msamaha, anisamehe, anisaidie, damu zinanitoka. Lakini yule mwanaume hakusimama. Niliendelea kumfukuza huku nikiomba basi hata nipe penzi. Nikaanza hadi kuvua nguo, nikabaki mtupu. Nilistuka kweli, nilikuwa kama kichaa. Mimi nilikuwa katikati ya mawazo. Roman aligonga mlango, nikastuka, nikasema ndo natoka. Akasema sawa. Nilimalizia kuoga kisha nikatoka, nilivaa, tukafuatwa na gari ya huyo rafiki yake. Muda wote mimi nasikitika tu na naumizwa kwa niliyofanya. Kumbe nilikuwa na jini. Nikakumbuka yule dada nilipogongwa wakati nataka kupanda treni, akasema nani kakugonga?
Mbona hakuna mtu aliyepita hapa? Kumbe alikuwa jini. Nilisali mno, niliogopa sana. Tulipitia sehemu kula, kisha safari ilianza ya Dar. Roman alijaribu kuwa anajisemesha sana, alinichekesha angalau ilinisaidia kutokuwaza. Tulilala njiani, kisha siku iliyofuata tukafika Dar. Usiku hapo yule rafiki yake alitupeleka mpaka alipoandaa Roman kama kwangu. Ilikuwa nyumba nzuri japo haifikii ila aliyokuwa anaishi mkewe, ila mimi niliipenda. Ndani kulikuwa na kila kitu kizuri. Roman akasema, hapa ndiyo kwako mke wangu, karibu sana. Nikasema asante baby, nimepapenda. Akasema tutaishi hapa mimi na wewe na kuanza familia hapa, Neema wangu. Nikasema sawa baby, pazuri sana, lakini mkeo itakuwaje? Akasema mbona nilikuonyesha talaka, mimi nimeachana naye kabisa, niko huru na nitakuoa wewe. Nikasema yeye kachukuliaje hilo swala na anajua uko na mimi? Akasema hajui kuhusu wewe baby, na talaka hajaitaka, lakini ndo hivyo amepewa na bado anapigania nimrudie. Basi tuliingia chumbani, vile tulikuwa njiani, tukaoga na kupanda kitandani, tulisali kwanza kisha tukalala. Kulikucha, Roman aliwahi kuamka akaniacha mimi kitandani. Aliandaa chai kisha akajiandaa na yeye akaniaga anaenda kazini. Nikasema sawa. Nilala nikaamka mida ya saa 3 asubuhi. Nikaoga kisha nikaanza kuikagua nyumba. Sasa niliipenda mno, sikuamini na mimi niko kwangu sasa. Nikakumbuka mabegi yetu, nikatoe nguo nifue. Niingia chumba kingine, maana ndiko bebe aliweka mabegi. Nikatizama nguo, lakini zote zilikuwa zimekunjwa vizuri na ni safi. Nilianza kupanga kabatini. Sasa nilipanga nguo za bebi zikaisha, nikaanza za kwangu. Sasa nikapanga kufika chini ya begi, nikaona kopo la perfume nzuri hivi, mafuta nikajipulizia ile perfume. Ghafla nikaona giza nene tena, nikaanguka chini. Mwili wangu kama ulipigwa na ganzi hivi, na hizi vinywele vimenisimama. Hapana, hii hali si ya kawaida. Hili nilijiambia, kisha nikaanza kukemea. Nilisali sana, nilikemea, nilimuita Bwana, lakini kila ninavyoendelea kusali ni kama kuna kitu kinanikaba kooni, nashindwa kutamka maneno. Nilijua kabisa ni yale majini. Nilikaza moyo nikasali kwa nguvu, nilikemea, niliomba hadi nikawa nahisi joto, natokwa jasho. Ghafla nikasikia msonyo mrefu, yani mtu kasonya kabisa, kisha mwanga ukarudi. Sikuacha kusali, nilisali mpaka nilivyoona mwili wangu pia hauhisi ile hali ya msisimko na ganzi. Nikanyanyuka, nikashika simu na kumpigia mchungaji yule wa Kigoma. Mchungaji alipokea akasema, Bwana asifiwe binti yangu. Nikasema ameni babangu. Nimekupigia kuna kitu kimenitokea baba. Akasema kitu gani hiko mwanangu? Nikamsimulia nilivyokuwa. Akasema walikuja mwanangu, sasa niambie ilikuwaje. Usiache taarifa hata kama unahisi ni ndogo, maana inaonesha kuna kitu chao bado kipo. Niambie umeshika nini na nini hapo. Nikasema nilioga nikaona nipange nguo. Nilianza na za mwenzangu, nikamaliza kisha nikapanga zangu. Ndio nikaona sasa hiyo hali. Mchungaji akasema hizo nguo ulinunua wewe? Nikasema hapana, zote ni za dada niliyekuwa naishi naye. Akasema hakuna kitu kingine ulipewa na mwingine au nguo au chochote. Nikakumbuka mafuta na perfume ambazo zina majina ya kufanana. Nikamjuza nikasema nilivyojipulizia tu ndio nikapatwa na hiyo hali. Mchungaji akasema chukua hayo mafuta na hizo perfume mwanangu, kazichome huku ukisali, hata usikie nini unavyochoma usiache kusali, sawa? Nikasema sawa, lakini hii perfume ni ya chupa ya kioo, je itaungua? Akasema kachome mwanangu, hakuna linaloshindikana kwa tunayemwabudu. Nikasema sawa. Mchungaji akasema usikate simu, tusali wote. Ukifanya hivyo na niko na waumini wengine hapa, tutasali pamoja. Nikasema sawa. Basi nilichukua mafuta na chupa nikatoka nayo nje kabisa ya fensi huku tukisali. Nikachanganya na makaratasi nikaanza kuchoma. Sasa huku nasali na mchungaji na wengine na wasikia. Vilivyoanza kuungua nikaanza kusikia kelele kali masikioni mwangu. Lakini nikakumbuka mchungaji alisema hata nisikie nini niendelee kusali. Basi nilisali sana huku zile kelele masikioni zikizidi. Zilikuwa ni kelele za sauti nyingi za watu mchanganyiko na kama kengele. Sikujali, niliendelea kusali. Mafuta na ile perfume nilivyokuwa naiona iko katika kikopo cha kioo ikiyeyuka vizuri, vikateketea kabisa na kubaki majivu. Mchungaji akasema sasa kachukue maji yale ya baraka niliyokupa uje umwagie hapo.
kisha endelea na maisha, umeshaondoa chanzo hapo, sawa. Nikasema sawa. Mchungaji akasema majini ni viumbe wa kwenye maji, hawatakiwi kuwa na mwingiliano na watu wa duniani. Nikasema amen. Nilirudi ndani nikachukua maji ya upako, nikaenda kumwagia majivu, kisha nikarudi ndani. Nilikaa kwenye kochi nikiwaza hatutokea, huku nikishukuru Mungu. Mara nikapitiwa na usingizi mzito. Ghafla nikajikuta niko ufukweni, eti niko na nguo nilizovaa zile zile, natembea pembeni ya maji. Mara nikaona katoto kamekaa pembeni hivi, kamekunja miguu, uso uko magotini. Mimi sikaoni sura, naona nywele tu ndefu, ni kama kazungu au kaarabu hivi. Sasa kuna wimbi kubwa likawa linakuja, nikaona nimwambie, nikasema mtoto, mtoto, wimbi linakuja. Yule mtoto hakunyanyuka. Nikataka nimshike hivi, hata sijamshika mtoto alinyanyuka, alinitazama kwa hasira sana, macho yake makali mno, uso sijui upoje. Akasema usinishike, unajifanya mjanja utajuta. Halafu alipiga kelele kali hadi masikio yaliniuma. Nikashtuka niko sebuleni. Ndoto gani hii? Naota mchana mimi? Hebu niamke niandae chakula. Nilinyanyuka japo ndoto ile ilinitesa sana, ni kama uhalisia kabisa. Nikaenda jikoni. Roman sijui alimtuma nani. Kulikuwa na kila kitu katika friji na store. Kulikuwa na vyakula. Niliandaa samaki wabichi vizuri, nikaweka nje wakauke. Nikaandaa viungo kisha nikawakaanga na kupika ugali dona. Nikamtumia message, baby, chakula tayari, uje ule. Akajibu asante mke wangu, na nilikuwa na kuwaza hapa, nikajua bado unapumzika, nikupigie nikufate tukale nje. Nikasema hapana, nimeamka mpenzi. Akasema sawa basi, kuna kakazi nakamalizia hapa na kuja mke wangu. Nikamwambia Roman sawa. Nikaandaa mezani, nikaenda chumbani nikajilaza kitandani. Nilikuja kuamshwa na Roman akinipiga mabusu moto moto. Nikaamka nikasema, umerudi mme wangu? Ndiyo mke wangu. Niambie unajisikiaje? Uchovu bado nini? Mbona umelala? Nikasema hamna, sina kitu cha kufanya, nikaona nijilaze. Akasema nitalibadilisha hilo suni mke wangu. Na vipi baby, ulitoka ulienda ufukweni leo? Nikastuka nikasema hapana baby, mimi sijatoka hata kidogo. Mbona nimekuta mchanga wa ufukweni kwenye kochi mke wangu, wakati naweka begi la laptop mchanga upo hadi chini, nikajua ulienda kidogo. Niliogopa nikaanza kutetemeka. Roman akasema vipi baby, mbona hivyo? Nimeongea kibaya au? Nilimshika nikasema baby, yale mambo bado yananifuata mwenzako. Akasema kuna nini mke wangu, niambie. Nilimshika na kumsimulia ya giza na ile ndoto ya ufukweni. Roman akasema baby, mashetani yameshindwa baby, ndio maana wala usiwaze, na ulifanya jambo jema sana kumpigia mchungaji, ila naomba ungenipigia na mimi baby. Nikasema sikutaka kukustua baby. Akasema sasa hivi inabidi tukazane kusali mke wangu, sawa? Nikamwambia sawa. Roman akasema pole sana. Nikasema asante. Akasema naomba tukale basi. Nikamwambia sawa. Tulienda dining nikamwandalia chakula tena, sikumtengea peke yake, nilitenga tule wote. Roman akasema napenda sana hivi mke wangu, kula pamoja najisikia vizuri sana. Nikasema tutakula hivi pamoja siku zote baby. Akasema sawa, ila usiku usipike mke wangu, nataka nikupeleke mahali tukachome nyama na huko tulilaksi. Si unajua mimi na wewe hatujawahi kuwa huru kutembea sehemu za watu. Sasa hivi wewe ni wangu wa halali, tutembee mke wangu, na huko kuna jambo nataka nikakuambie. Nikasema sawa, japo siko vizuri, ona nywele zangu jamani, jamani, hata nguo nzuri ya kutokea sina, nitakutia aibu. Akasema nakupa pesa ukafanye yako mke wangu, wewe ni mke wangu, hivyo ni vitu vidogo sana kwangu, na tena panga siku kafanye shopping kubwa mke wangu, sawa? Nikasema sawa, asante sana mme wangu. Tulikula huku tunaongea mambo ya hapa na pale, tukamaliza, nikapewa pesa ya saluni, kisha Roman akarudi zake kazini. Nilijiandaa nikatoka, sikwenda saluni kwa yule shoga yangu. Nilienda saluni nyingine tena kubwa niliyoiona wanaitangaza mtandaoni, tena nasuka mpaka wasanii wakubwa. Nilitaka hivyo pia na mimi niwe kama Da Asma au zaidi, maana alikuwa ni dada wa mjini haswa, anavaa nguo za thamani, anasuka saluni kubwa. Yani nilitaka nimzidi ili niheshimike.
Naam, hiyo ni sehemu ya 12 ya simulizi inayokwenda kwa jina la Maimuna.
Usikose kufuatilia sehemu ya 13 ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la Maimuna. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa tunapokuwekea simulizi hii katika chaneli yetu. Hii ni Maimuna.